Ni Mwakitalima.
Bwana Mwamba yuko hapa.
Hongera.
Ihefu amekutana na ameingia kwenye mfumo. Amekuja amekutana na mfumo na mfumo umekutana na Ihefu. Amevuna alichokuwa anakitaka. Yeah.
Yaani kwamba alitaka kufungwa na Simba.
Yeye Ihefu ndio alikuwa anataka kufungwa na Simba kwa sababu ameingia kwenye mfumo. Tumemwambia njoo. Alivyoingia kwenye mfumo akakutana na Jean Baleke, akakutana na antibiotic Saido Ntibazonkiza. Hatari sana. Unajua mpira wa Simba leo Ihefu tulikuwa tunamuonyesha ile pila biliani, pila minyamanyama, pasi milioni 350 kilomita 780.
Mmefanya sifa, eh?
Leo amekutana nacho Chamazi hapa.
Mbona pasi nyingi sana? Nani kaongoza kupiga pasi nyingi?
Leo tumempigia pasi, kwani wewe hujaziona pasi 850 kilomita 970 amekutana nazo Ihefu. Tutakwenda kukutana naye nyumbani kwake Tarehe 10.
Tarehe 10 hiyo.
Tunamwambia Ihefu, Simba anaondoka na ndege kesho, wao wanapanda basi.
Kwenye ligi kuu.
Tuko tofauti, sisi ni wakubwa. Ihefu nyumbani kwake, mtanitafuta mpira ukisha, tunapiga tatu pale nyumbani kwake, alafu tunarudi Dar es Salaam, tunakwenda kumsubiria Uto. Uto trip hii akae kwa kujiangalia.
Hiyo tarehe 16.
Tunakwenda kucheza na Wydad Casablanca, wakubwa wenzetu.
Wakubwa wenzenu vipi sasa?
Tunacheza na wakubwa wenzetu. Siwezi kuwazungumzia Wydad leo, ngoja nimalizane kwanza na vipolo vya Ihefu na Utopolo. Nikimalizana na Utopolo pamoja na Ihefu, Wydad tutakutana naye Lupaso.
Sawa, wakati huo Wydad mtakutana naye Lupaso. Jean Baleke kafunga hat-trick leo, kaondoka na mpira.
Yule ndio Jean Baleke, amewabebea TFF mpira wao, ataendelea kubeba mipira ya TFF Jean Baleke, kwa sababu lile jamaa kama buldoza, unalijua buldoza? Katapila fulani watoto wa mjini wanakuambia kijiko, lile Jean Baleke buldoza leo alikuwa anafanya anachotaka. Ninachomuomba Shabani Kado, maji ya jioni kama swala insha, aache mpira akatafute kufundisha mpira. Mambo ya ugolikipa Shabani Kado awachie vijana.
Kwa nini tena, mbona bado kijana sana?
Leo ameenda kukumbana na mwana kulitafuta mwana kulipata, amekutana na mwana ukome, amepigiwa shuti moja na Jean Baleke. Lile shuti ukienda benki yoyote, sakosi yoyote, unaomba mkopo, unaambia goli la Jean Baleke, wanakupa pesa.
Lipi sasa hilo? Maana kafunga matatu.
Kuna goli la pili amepiga Jean Baleke, amepiga mua hapa na Gongo la Mboto, kutoka Chamazi mpaka Gongo la Mboto.
Ndio hilo la kuombea mkopo hilo.
Hilo la kuombea mkopo hatari. Kwa hiyo niwaombe wana Simba waendelee kula mtoli, nyama watazikuta chini.
Wacha bwana Saido.
Ntibazonkiza yule tunamuita antibiotic Saido, ye kazi yake kutibu magonjwa magumu. Umeona amemtibu mtu pale, amekusanya kijiji, amekitoa Chamazi, amekipeleka Mbande, amekitoa Mbande, amekileta Mbagala, afu akaniwekea Gongo la Mboto, akaweka kwenye kamba. Shabani Kado alisimama kama imamu anasubiri kuswalisha.
Sawa, kwa yale magoli hivi kama ingekuwa ni mgonjwa ile dozi ya kiasi gani?
Ile dozi inategemeana na mgonjwa. Leo wamekuja Ihefu walikuwa na malaria plus plus, kwa hiyo wamepigwa dawa inayotakiwa, wamekula tano tano mara moja. Unakunywa vile vidonge, unakunywa vitano vyote mara moja. Kwa hiyo dozi imewatosha.
Haya ndio dozi ambayo wamepata wao.
Leo wamekula tano mara moja. Tulitaka tufanye kidogo. Leo Waarabu walikuwepo Wydad hapa. Walikuwa wanaangalia mziki wa Simba. Sasa wanajua ndio mziki huu.
Walikopo wapi?
Walikuwepo tu wanang'ang'aa macho humu ndani.
Walichokiona?
Walichokiona watakiona, watakachokutana nacho sicho walichokiona hapa.
Sasa Ihefu jamani, na wimbo waliimba bado Simba jamani.
Sawa. Hata mtoto anaimbaga hivyo hivyo. Tayari bado, bado, tayari bado, alafu unamchungulia unamwambia nimekuona. Nyimbo hizi wache waimbe. Sasa na mimi nawaambia je, wana Ihefu tena nawaagiza wana Mbogo maji. Si tulijua vyura peke yao wanakaa kwenye maji, kumbe na Mbogo. Sasa tunakuja huko Ihefu.
Au wimbo wao utaenda kufanya kazi kule.
Wakae kwa kutulia. Wanapanda basi tunaondoka na ndege. Huoni kwamba vitu viwili tofauti?
Ndio nakwambia pengine wimbo wao utaenda kufanya kazi kule.
Wapi?
Si kwao kule.
Mama, tunakwenda wote. Tukimaliza pale Mbarali Estate, nitafute mpira ukisha, wakati mtu amekula bajaji. Kule tutapiga tatu, ukichanganya zinakuwa 8. Zinatosha za nini? Sisi tunawataka wale wanaokaa vyulani. Trip hii wanaishi kwa kukariri. Yanga Afrika watafute uwanja.
Kwamba Yanga wanakariri.
Watafute uwanja.
Wasichezee uwanja gani?
Watafute uwanja, sio kwenye kisahani Lupaso.
Yaani tarehe 16 hiyo.
Nakwambia watafute uwanja kwa sababu ndio mechi ya Simba ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Wydad Casablanca, wakubwa wenzetu.
Haitakuwa dabi, ni mechi yenu ya mazoezi.
Tunakwenda kufanya mazoezi ya kukutana na Wydad. Mechi ya tarehe 16 ni ya Simba mazoezi. Tunampiga tatu, tunamsubiri Wydad, tunamalizana naye hapa, tutakwenda kujuana nyumbani kwake.
Sasa hapo kwa Wydad wanasema Simba mwendo umeumaliza eti.
Kaka, mama, wanaosema tumeumaliza mwendo, hata walikutana na Riverside pale karibia na Ubungo, wamewapiga nje ndani wale wale Riverside pale.
Riverside gani tena jamani?
Si hao wanaokutana na Utopolo, si Riverside wao?
Rivers United.
Ndio hao watoto wa Ubungo pale. Kwani shida ni?
So Nigeria.
Ah, bwana wewe, hata Manzese Nigeria ipo. Sisi tunacheza na wakubwa. Ukiwa Morocco, ukikaa unaiangalia Spain ile pale. Watu wa Spain wanaangalia Morocco ile pale. Sisi tunacheza mpira Ulaya, hatuchezi mpira Afrika. Sisi tunacheza mpira Ulaya. Ukikaa Morocco unaiona Spain ile pale. Yaani pale Spain pangekuwa pana uwezo wa kuruka ni sawa sana kutoka Kigamboni unakuja unavuka tu.
Yaani Mwakitalima, huu ushindi wa leo yani ndio umewapa jeuri wana Simba kusema kwamba mnakwenda kumfunga Wydad.
Sio jeuri. Simba ni jeuri muda wote na uwezi kumkuta mwana Simba ana afya. Wana Simba wote pila minyamanyama, pila biriani, kachumbari, mikaroti, alafu hatuna stress. Ndio shida iko hapo. Sisi tunaishi maisha yetu kama hivi unavyotuona. Na wewe ukitoka hapa twende ukale biriani sehemu.
Wapi tena jamani?
Wewe twende, shida yako nini mama? Sisi wana Simba, Hapana, huku ufuati nyuki, fuata asali.
Nifate nyuki. Nifate nyuki. Maana nyuki sija nkarudi na manundu.
Nyuki donoa. Sasa angalia mashabiki wa Yanga walivyokuja, wanapenda kuingizwa, wanapenda vitu vya bure. Wameingia humu ndani kwa sababu wameambiwa Azam wanacheza kiingilio bure. Walikaa nje wameshindwa kuingia na hela mechi ya Simba. Kwa hiyo sasa hivi ndio wanaingia ndani kuja kuangalia mechi ya Azam na Mtibwa. Yaani watu wanapenda hivi.
Mwakitalima. Msereko.
Wanapenda kamseleleko, tunawaambia mumeloa.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
You are trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.